Shalom, shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika. Yeye ni yule yule alivyokuwa jana, ndivyo alivyo leo, hata kesho, hata milele. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba namshukuru kwa sababu ndiye ameweza kunipa kibali niione siku ya leo na kuifikia saa hii ili mimi ningali hai. Pia amekuwezesha na we mtoto wa Mungu tuatarika pande nne za dunia kukupa na kupata kibali cha kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii uko nayo ungali hai. Mimi na wewe ninataka ujue kwamba sio ujanja tungeweza kutumia, sio akili, sio siasa, sio fedha ungeweza kutumia ili leo uwe hai, ili leo niwe hai. Lakini mimi ninaelewa kwamba ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu ili niione siku ya leo, ili nifike wakati huu ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu ngali hai. Hatujawazidi wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Inawezekana kuna warafiki, kuna ndugu, kuna familia au taarifa uliyopata wafanyakazi wenzako, wa jirani, lakini sio kwamba alitenda uovu tuzidi. Lakini nataka uelewe na utambue kwamba yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kila jambo linatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi wewe na mimi ambao tungali hai tumepewa nafasi hii, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante na tumuombe tena, tumusihi azidi kutengeneza au kutengeneza katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, aende kutulinda katika siku zetu au muda wetu tuliobakiza hapa duniani, atuongoze kutenda mema au akuongoze kubadilika ili asije na kabla hujabadilika. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe tena kibali kamili, tumusihi Roho wa Mungu akuwe kiongozi mkuu. Tuombe. E Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninalitukuza jina lako lililo juu ya majina yote, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti. Ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu, nisema asante Baba, asante kwa fadhili zako, kwa neema yako. Asante kwa kutuonesha mwangaza wa leo na kutufikisha siku hii, au tupa muda huu tungali hai. Tumeelewa, mimi na msikilizaji wangu tumeelewa kwamba ni kwa fadhili zako, kulala kuamuka ni kwa neema yako tu, sio ujanja tungeweza kutumia. Ni wengi wamelala lakini hawakuweza kuamuka, ni wengi wameamuka lakini hawakuweza kushinda. Yote natenda kwa mapenzi yako. Basi tuwezeshe katika muda ambao umetuongezea, tupe kutenda mema na kuitii sheria yako, e Mungu wetu. Basi katika safari hii tungali tunaishi katika ulimwenguni, na ndio maana tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo na kuomba uweze utupeleleza. Basi mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaomba ukatupeleleze Bwana Yesu. Ninakuja kwanza mimi peke yangu kwa ubinafsi. Naomba Yesu, peleleza moyo wangu, tazama ndani ya moyo wangu, inawezekana nimeukosea. Ninaishi katika ulimwenguni na ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Tazama Bwana Yesu, uangalie katika kuwajibika kwangu kwa kuwahudumia watoto wako wa kiume na kike. Angalia kama nimeukosea au sikufanya kama vile umekusudia nifanye niwahudumie. Uweze kunitazama ndani ya moyo wangu, uweze kuninyunyuzia, unitakase, unifinyange. Mimi najitambua sifiki hata siafa mbele ya utukufu wako. Wewe ni mtakatifu, lakini ninaomba Bwana Yesu, tawala moyo wangu. Tazama mahali ambapo nimepita au nimekanyagalizie au nimewaza mabaya.
Au nimefikiria vibaya, unifinyange, unioshe na unitakase. Usiruhusu Bwana dhambi kuwe na makao ndani yangu. Asante Bwana Yesu, wewe uliumba binadamu tangu mwanzo ukitaka kuwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Tuongoze katika njia yako iliyonyoroka. Basi ninasema asante kwa kibali na kuweza kunitazama na kuweza kuniosha na kunisafisha. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu mahali popote alipotoka pandeni za dunia, anaojinyenyekesha na kuomba huruma. Muoshe na umutakase, umusafishe. Anaosikitika kwa yale aliyoyatenda, amejitambua, amekuja mbele zake akisema, Bwana, ameelewa maombi ya mwenye dhambi ni kelele, na ndio maana naomba muoshe, murehemu, umusafishe, mutakase kwa damu yako ya utakaso, e Bwana Yesu. Basi e Mungu wetu, Mungu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili yangu. Na ndio maana ninakuomba, achilia maarifa na hekima ndani yangu, mwachilie Roho wako atue ndani yangu, awe kiongozi mkuu. Achia Roho Mtakatifu akashuke kama njiwa, angaza maeneo haya, tanda neema juu yetu, achilia mwangaza, tuma malaika wako wazunguruke maeneo haya Bwana. Wewe amba katika muda na saa hii naomba niweze kunena kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nena mbao haujasudia litoke katika kinywa changu nichiliseme. Bwana, nyunyuzia midomo yangu, nipe niseme yale ambayo umekusudia niseme, na yale ambayo hakusudia niseme nisiyaseme. Neno lako nisiongeze wala nisilipunguze. Nipe ninene kama utakavyo, e Mwenyezi Mungu. Basi ninamleta msikilizaji wangu, naomba ukaifungue moyo wake. Naomba neno la leo ikaje kale ndani yake, iweze kuzaa matunda, iweze kumuinua tena, iweze kumuondolea hofu na woga tena, ili aweke tegemeo lake kwako liweze ukua Bwana, na utukufu na heshima itazidi kurudilia. Asante kwa neno lako, itaenda ukaa ndani ya mioyo ya watoto wako, itaenda kuzaa matunda, itaenda kuwaondolea hofu na woga katika siku ya leo, naweze kuwasaidia tena wasimame imara katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Bwana, ninakusihi katika muda na saa hii ukaifunga milango ya kuzimu. Shetani ukasikie muda na saa hii, na utawala wako wote hauna mamlaka juu ya huduma hii, kwa kuwa milango yote naenda kuifunga, ninaifunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Risarakasa rimatakarika takasa koromo kosiki riparakasika rimakatakasa koromo kotikisiki, hauna mamlaka yote. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, na ukaribie Bwana, ukafanye huduma yako kama vile unavyotaka ndani ya mtoto wako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba nafurahi sana tena upate nafasi hii kuweza kuzungumza na wewe maneno mawili matatu, ujumbe wa siku ya leo. Tukikumbushana siku ya jana, niko nasema kwamba tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ndiye msingi wa matumaini, ili imani yetu iweze kupata kuongezeka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na leo tunaenda kutazama tena kuangalia wamchaye Bwana. Wamchaye Bwana ni mambo gani? Unapomcha Bwana, wewe ambaye umemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, kuna ujumbe wako. Lakini hata na wewe unahitaji utamani kumfanya Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumkaribisha ndani ya maisha yako ili aweze kubadili maisha yako. Kristo anapoingia ndani yako, anabadili maisha yako. Unabadilika kiroho na kimwili. Haukuwe kama vile vilivyokuwa. Kama ulikuwa unaitwa kahaba, kama ulikuwa unaitwa mwizi, kama ulikuwa unaitwa muongo, Kristo anapoingia ndani yako anakubadili tele, anakubadili, anabadili mzungumzo wako, anabadili maneno yako, anabadili mwendo wako, anakufanya kiumbe kipya. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini ndio maana tunasema nawe ambao haujaamini, ungali unapinga, ungali unaishi katika hali nyingine, basi sikiliza ambao wamchaye Bwana nawe uweze kutamani kumcha Kristo. Haleluya. Basi mtoto wa Mungu naukaribisha katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Sira 34, nitasoma mstari wa 14 hadi wa 20. Basi ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema kumcha Bwana. Wamchao Bwana wataishi, maana tumaini lao liko kwake yeye anayewaokoa. Amchaye Bwana hatakuwa na woga, hawezi kuogopa, kwani Bwana ndiye tumaini lake. Heri mtu ambaye anamcha Bwana, maana atatazamia yeye amtegemeze. Bwana huangalia kwa wema wale wampendao, yeye ni ngao imara na tegemeo lao thabiti. Yeye ni kinga yao mbali na upepo mkali, ni kivuli chao wakati wa jua kali. Yeye huwalinda wasijikwaye, huwasaidia wasianguke. Bwana huijaza mioyo furaha na huyatia macho mwanga. Yeye huwapa watu afya, uhai na baraka. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu linakuja kutusaidia, linakuja tena kunisaidia na kukusaidia wewe na kukutia nguvu tena zaidi na zaidi, wewe ambaye umekubali kumcha Bwana, haujachagua vibaya. Wewe ambaye umekubali kumtegemea Kristo, kama vile nilivyosema jana, umekubali kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa maisha yako yote, ambaye ndio msingi wa matumaini. Umekubali kumtumainia katika maisha yako, katika kila hali unaolifanya. Umekubali kumwanzisha na kumupa nafasi ya kwanza. Ubarikiwe sana. Tumusifu Yesu Kristo. Umechagua vizuri, na ndiyo leo nasema haya ili na yule bado angana nasema ni bora niishi katika hali ya utu wa kale, angana itwa kahaba, mzinzi, mwizi, aweze kujua maana ya utofauti wa mchaye Bwana, wanakuwa na utulivu. Na ndio maana tumesikia kama yeye Mungu atawapa, kuna maneno matatu: afya, uhai na baraka. Hata ninaposema baraka, uhai, afya hapa, hata lakini uhai wa baadaye tena, ili hata kiondolewa ulimwenguni huu, sio kwamba imekwisha, lakini ndiye atakuwa amefika nyumbani kwa Baba. Ndipo furaha itaanza, ndipo amani na utulivu itaanza. Tumusifu Yesu Kristo. Furaha ya ukweli itatoka wapi? Kuna ambao wanategemea furaha ya ulimwenguni. Kuna wengi wanasema furaha wanaikuta vijana au wengine wanaokuwa waliokuwa wazinzi, wanapata furaha katika uzinzi. Hiyo ndiyo maneno wanapewa na ule mwovu shetani. Lakini leo ninakuzungumzia habari ya Yesu. Kama furaha ya ukweli utaikuta ndani ya neno lake. Furaha ya ukweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini wengi wanashindwa kusoma Biblia au kusikiliza ujumbe wa Mungu? Neno la Mungu kila mara ninasema ndiyo Mungu mwenyewe. Upende kukula neno la Mungu, Itakusaidia kwa kuwa unaposoma neno la Mungu unakula kula chakula bora. Unaposoma neno la Mungu, unapopokea neno la Mungu, unakuwa umempokea Kristo. Kupokea neno la Mungu na kutimiza yale yanayokuelekeza na kulipeleka katika matendo. Haleluya, haleluya. Amchaye Bwana, wamchaye Bwana wataishi. Maana yake sio kusema wataishi hata hapa duniani tu. Inawezekana ukafikiria kwamba mbona mchaye Bwana wanaondoka, wanafariki. Kifo ndio mwanzo ya maisha ya wale wanaomcha Bwana. Kifo ndio mwanzo ya maisha kwa wale wamchaye Bwana, kwa wale waliomwamini Kristo ambaye alikufa na kufufuka. Tumusifu Yesu Kristo. Ninataka uelewe ili uendelee kuangalia imani, ili uendelee kusimama katika imani yako. Usikubali anaweza kuchukua taji yako ambao umeandaliwa kwa kukupromosha, kwa kurudisha chini. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana ni hali ya dunia, inawezekana ni tamani ya dunia, lakini nataka nikwambie habari ya Yesu. Nataka nikwambie wamchaye Kristo wana amani, wana uhai, wataishi sio hapa tu duniani, lakini hata mbinguni. Sema haleluya. Basi mtoto wa Mungu, maana tumaini lao liko kwake yeye anayewaokoa. Maana tumaini lao liko kwake yeye anaowaokoa, anaowaokoa kupitia changamoto, anaowatoa katika changamoto kali, anaowatoa katika changamoto kubwa. Tegemeo ni nani umemtegemea? Jana nilisema na leo nimesema tena, umetegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo kwa moyo wako, au unamtegemea kwa wakati? Unapopata na changamoto inakwisha, unaanza kutegemea mizizi, unaanza kuona kwamba haiwezekani, Mungu hawezi kukusaidia. Kama unavaa msalaba na utoa, kama unakuwa na rozari mtakatifu na itoa, unaona kwamba haiwezi kukusaidia, maombi akusaidie tena. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninakwambia habari njema. Heri waliomtegemea Bwana, walioweka matumaini kwake, waliotegemea, wanaotumaini kama yeye atawaokoa na atakuokoa. Haijalishi katika muda na saa uko katika hali ngumu, haijalishi wewe ni mgonjwa, uko katika shida, kuna ambao wamesimama kupigana na wewe, kuna ambao wanakuwazia mabaya, wanasema angepita hapo tukisikia amekufa, amefariki, tungesikia amepata ajali, tungesikia amekuwa hivi na hivi. Wanakutafuta usiku na mchana. Lakini kama umemtegemea Mwenyezi Mungu, wewe ni mcha Mungu, wewe umemkaribisha Kristu ndani ya maisha yako akuongoze, usiishi lakini yeye aishi ndani yako, usiogope. Nina habari njema ya kukwambia usiogope. Au mwambie yule ambaye unamfahamu, mupe ujumbe umsaidie na kumwambia usiogope. Ninakuletea habari njema. Nina matumaini na huyu Kristu, nina matumaini na huyu Mungu. Utendaji wake ni wa ajabu, sio kama utendaji wa binadamu. Tumusifu Yesu Kristu. Wewe ambaye umemtegemea, umetumaini Kristu, umemtegemea Mwenyezi Mungu, umetegemea ukombolewa naye, kuokolewa naye katika shida na tabu uko nayo, katika matatizo ya nyumba yako, katika matatizo ya familia yako, katika matatizo ya ndoa yako, katika matatizo kazini, katika shida katika uongozi wako, mukaribishe. Karibisha hekima ya Mwenyezi Mungu. Kubali Kristo aingie ndani yako, wewe baba, mama, binti, kijana. Lakini kubali kuacha. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alisema, Kuna utaratibu, lazima ukubali kuacha vule utu udogo udogo, vule unakuzuia, unazuia mwanga wa Mwenyezi Mungu, unazuia Roho Mtakatifu asiweze kupata nafasi ndani yako. Tazama maneno unayoyasema, tazama mwendo wako, unaajibika namna gani kwa jirani yako ambaye munakuwa pamoja kila mara. Tumusifu Yesu Kristo. Karibisha, kubali kujitenga na uongo, kubali kuacha urevi, uvutaji wa banki, manunguniko, lakini ukubali usema, Kristu, leo nimechagua wewe. Neno lako ni ya uhai, neno lako inadumu, neno lako ni ya ukweli. Na ukubali yeye aingie ndani yako, yeye ashughulike. Atakapoingia ndani yako, wewe si utapigana tena, wewe si utapigana na changamoto uko nayo, wewe si utapigana na magonjwa hayo, wewe si utapigana na wale ambao wamesimama kukupeleka mahakamani, wamesimama upingana na wewe, lakini Kristu mwenyewe, mwana wa Mungu, yeye ndiye atapigana na kwa ajili ya wewe, ndiye atasimama kukupigania. Nani atashinda? Ni nani atashinda? Nakumbuka wiki iliyo nilisema, yeye utashinda, wewe utashinda. Alikuwa anamwambia Yeremia, lakini wenyewe watashindwa. Watapopigana na wewe, watapigana na wewe, lakini hawatashinda, hawatashinda, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja na wewe. Mungu anasema yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa tena, usirudie kulia tena, usijione yatima tena, lakini wewe ambaye umemchagua Kristu, ninakuhakikishia kwamba simama imara, endelea kumtegemea hata nakawia, hata inakawia, lakini ujue kama kuna saa ambayo imewekwa, kuna muda ambao umewekewa kwa ajili ya wewe. Kama hauweke mashaka, kama una imani unategemea kama Kristo anaweza, atakutendea. Yale unayoyaona ni magumu, hakuna magumu kwa Mungu, hakuna magumu kwa Mungu. Leo ninaomba ukaseme hakuna magumu kwa Mungu, hakuna lisiyowezekana. Lile ambayo imeandikwa na kusainiwa ambayo haliwezekane, na ndio inawezekana mbele ya Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Anaitwa Adonai, anaitwa Shalom, Mungu wa amani, anaotupa amani. Tumusifu Yesu Kristo. Ninataka uelewe, isingekuwa hivyo singekuwa mahali hapa, nami singejitoa nikwambia habari njema, singejitoa kila siku, lakini ninakwambia huyu Kristo, weka matumaini ambapo kuna matumaini. Wengi wameweka matumaini asipokuwa na matumaini. Wameweka matumaini katika mizizi, wameweka matumaini katika fedha, wameweka matumaini katika waganga wa kienyeji. Fedha itakusaidia. Umeweka matumaini kwa binadamu, binadamu anakufa, siku moja atakufa. Mganga wa kienyeji atakufa. Matumaini yake atakuwa wapi? Matumaini atakuwa wapi? Na ndio maana leo ninakwambia weka matumaini kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wa milele. Yeye hafage, yeye haishiwe na nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyo ninakuletea neno la Mungu, ninakuletea ujumbe uweze kusaidia katika siku ya leo. Usaidie rafiki yako, usaidie wafanyakazi wenzako ambaye unaweza kuwakabidhi ujumbe huu au wanaweza kuusikiliza. Lengo letu ili watu wabadilike, wajue sehemu ya kuweka matumaini na wajue kama tuna Mungu mbinguni, hatuko yatima, na katika changamoto na shida tujue wa kumtegemea na tuwe na furaha tena. Kila mara ninaukumbusha neno hili ulifunge moyoni. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Furaheni daima, saleni kila mara, na tuwe na shukurani kwa kila hali, kwa kila jambo, kwa ndipo kwa kuungana na Kristo Mwokozi. Tumusifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Ndio maana siku ya leo ninataka uendelee kujua na kutafakari kwamba Mungu wetu ni mwaminifu Na Mungu wetu anatupenda. Na ninasema neno la Mungu mstari wa 16 unasema kwamba amchaye Bwana hatakuwa na woga. Tumusifu Yesu Kristo, tumusifu Yesu Kristo. Bless Lord. Anao tegemea Bwana, anayemcha Bwana hatakuwa na woga. Ndugu zangu, nilikuwa kipindi nilikuwa nafundisha nikisema kwamba Ibilisi kufanikiwa, cha kwanza ili afanikiwe atakutia woga. Akisha kuingizia woga ndani yako, akiingiza woga ndani yako, unisikilize vizuri, ndio mafanikio ya Ibilisi. Akiingiza woga ndani yako, kama mganga wa chenyeji nimetoa mfano, mshirikina atakapokuambia mchawi, wewe nitaukomesha, nitaukomesha, na leo hutaweza ukashinda, hautamaliza hata siku mbili. Utamwambia nini? Kama hujakuwa na imani, kama Kristo hajaingia ndani yako, utaanza kutetemeka, utaanza kujikojolea, utaanza kuona nywele itaanza kujihesabu juu ya kichwa chako, utaanza kuona kwamba inakwisha, kwa sababu bado Kristo haujamkaribisha kwa mtetezi wako. Na ikikuwa hivyo, woga tu itakuua na hatafanya kitu chochote. Presha itaingia, itaingia, na atakapokifanya itafanikiwa. Maana yake haukuamini, maana yake woga imekuingia na imetawala moyo wako. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini habari ya leo inakwambia kwamba wamchaye Bwana hawatakuwa na woga, kwa kuwa tegemeo ni Mwenyezi Mungu. Wanajua wanaomtegemea, wanajua walipoweka matumaini ni kwa Mungu mwenye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Dunia haijajali na yayuka, haijaisha. Dunia inabadilika, inakuwa na mabadiliko. Kuna changamoto, kuna shida, kuna maneno yanayosemwa, lakini wewe ulioweka tegemeo mbele ya Mwenyezi Mungu, ulioweka tegemeo ya Mungu, hautaogopa, hautakuwa na hofu. Unajua Mungu wetu ni mwenye nguvu. Utasema Mungu niliyomtegemea ndiyo aliyo na afya yangu, ndiye aliyonilinda, yeye ndiye aliyo na siku za kuishi, ziko ndani ya mikono yake. Hakuna mwanadamu huenda kunitoa ndani ya mikono yake kama Mungu mwenyewe hajaamuru, kama Mungu mwenyewe hajaruhusu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unalindwa na nani? Unalindwa na nani? Unalindwa na Mwenyezi Mungu, Mungu wa Shaka na Shadraka na Abednego, Mungu wa Eliya, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Au unalindwa na mizizi? Unalindwa na mizizi uliyoweka ndani yako, ndani ya nyumba yako, chini ya kitanda yako, chini ya kitanda chako, ndani ya duka lako ulioweka ndani nyumbani, hapo nje mbele ya mlango. Ingekuwa heri leo ukaiondoa, ukaenda uchimua lile shimo, ukaondoa chupa uliyoweka, ukaondoa ile mizizi waliokuambia uweke, ukaivue mizizi ambayo hayo mahirizi ambayo umeyavalia kuwa ni tegemeo. Hiyo sio tegemeo, haitakusaidia kitu. Lakini leo ukubali kumtegemea Kristo, ukubali kumtegemea mwana wa kondo, ukubali kumtegemea ambaye amekubali kuchomwa mkuki, ukatazame mbele. Yeye aliyosema ni mimi ambaye alikuwa amekufa, lakini niko hai, niko na funguo za mauti na kuzimu. Ufunuo sura ya 1 mstari wa 18. Tumusifu Yesu Kristo. Katika majaribio, ni kweli majaribio utayapata, utapata shida, utapata tabu, haijalishi unapita katika hali, unapita katika hali ngumu, lakini Kristo alituambia waziwazi katika Injili ya Yohana sura 16 mstari wa 33, msiogope, hamjapita kata mkiona na mashambulio na shida, lakini jipe moyo, nimeshinda ulimwengu. Ameyashinda magonjwa uko nayo, ameshinda adui zako hao ambao wamesimama kuweza kupigana na wewe. Angalia, ameshinda hayo magonjwa, ameinuka ndani ya familia yako, ndani ya mwili wako, ila aweze kutia hofu, lakini usiogope. Kristo ameyashinda. Kristo ni mwenye nguvu na mamlaka. Yeye ndiyo kingo letu, yeye ndiyo afya yetu. Tumusifu Yesu Kristo. Siogope, Usiogope. Ukiangalia katika Biblia utakuta neno hili mara mamia na mamia. Usiogope. Kristo nakwambia usiogope na uweke tumaini kwake. Yeye Mungu wetu, yeye mwenye nguvu, naye iko tayari kuweza kukusaidia. Usiogope mtoto wa Mungu, kubali Kristo. Kristo ndiye msaada wetu. Wewe ambaye bado hujamwamini Kristo, umebatizwa, umefanya kiparamara, lakini ungali unaishi katika hali ya uzinzi, hali ya usharati, ungali unatawaliwa na woga. Kubali uombewe, kubali leo kumwambia Kristo nimekubali, kutafakari, kubali kufanya toba na msamaha, kubali kuangalia uamuru kama una njaa na kiu ya kumwendea Kristo. Uache uovu, uache uzinzi na uache mchanganyiko. Wewe baba, mama, binti unaonisikia, unaendelea usonga mbele, lakini uongo uache. Unaomba, unaenda kanisani, unaenda katika vikundi, lakini uzinzi uache. Sema uzinzi. Maandiko matakatifu katika waraka wa Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 unasema tukimbie, tukimbie uzinzi. Unavyoambiwa maneno ya usharati, unafurahia moyo, lakini haujui kuna tendensi ya kwenda kaburini. Unajipeleka ukaa kwenye mkaa. Tumusifu Yesu Kristo. Achana na ukula rushwa baba, mama. Furahia mshahara wako. Wacha kutumia uongo kwa kutafuta fedha. Kubali kutunzwa na kile uko nacho, na Mungu atazidi ubariki kazi ya mikono yako. Tumusifu Yesu Kristo. Yale yote unayoyategemea, unayoyatamani, yako kwa Mungu, yako kwa Mungu. Kubali ubadilika. Ondoa majivuno yanayosababishwa na mali. Jana nilisema binadamu anapozaliwa anazaliwa na mikono tupu, lakini hivyo hivyo ndivyo atarudia navyo. Atarudia na mikono tupu. Hautakuwa na kitu chochote mkononi mwako. Siyo gari nzuri, siyo nyumba nzuri, siyo manyumba mazuri ambayo umejenga, siyo mafedha ambayo amejaa kwenye benki ambaye, lakini hakuna chochote unachopelekwa. Utapelekea kaburini, hakuna. Na utakosa kile cha muhimu, utakosa Kristo kwa sababu ya hayo ya mali. Umesahabu, ukajitenga naye, ukakosa muda wa kuweza kuzungumza naye, wa kutenga kusoma neno lake. Ulikuwa unasoma neno lake, lakini leo usome neno lake. Hauna muda tena wa kusoma neno lake, hauna muda tena wa kuikana na kutafakari na kumwambia Mungu, sema mtoto wake nasikia, nipeleleze. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali na uweze kubadilisha katika muda ambao umebakiza. Nina kila mara ninasema muda wangu umehesabiwa na muda wako umehesabiwa. Jitahidi kujenga nyumba kabla mwenye nyumba hajaja kuchukua alichokiweka. Kubali, jitahidi ujenga nyumba mbinguni. Usitazani nyumba hiyo ambayo umejenga hapa duniani tu, lakini ninakurarikia ujenga nyumba mbinguni. Mbinguni ambapo kuna wizi, ambapo kuna wizi waweza kufika. Hakuna nondo zinaweza kuharibu utajiri wako. Tumusifu Yesu Kristo. Endelea kukusanya mawi kila mara na kuelekeza, tazama wengine, ondoa majivuno, kuonekana kama wewe ndio tajiri, wewe ndio mwanamke wa mume tajiri, wa mume aliyo bora, wewe ndio mume ambao unawazidi wengine, kwa sababu unatazama gari yako, unatazama biashara, unatazama fedha iliyo kwenye banki. Hayo yote ni bure, hayo yote ni bure kama una Kristo. Mungu hataki watajiri, Mungu anapenda watajiri. Ninataka ujue Mungu anapenda watajiri, lakini anapenda jinsi unavyokwenda na utajiri wako, unavyoishi na utajiri katika utajiri wako. Kama unawaona wengine, una unyenyekevu, hauna majivuno, haujione. Ndio maana isema ni vigumu mtajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hajasema mtajiri ataingia katika ufalme wa mbinguni, lakini ni vigumu sana.
Kwa kuwa wengi wanakuwa na shetani au ibilisi anawaletea majivuno, anawaletea kiburi, wanaanza kudharau wengine, wanaanza hawaonee huruma hata watoto yatima, hawaonee huruma wajane. Wengi nyumba zinaanguka, unaendelea kuwaona, unatazama, unaona ni kawaida. Wengi analala bila kula, unamemtazama, unamfahamu, unaenda unapita, unaona nyumba yake, unaona hana nguo, unampitia, lakini hakuna chochote unafanya. Na unajua yoyote ataondoka, utaenda na kitu chochote. Leo ukachukue mwamuzo, wewe ambao unapata ujumbe huu, wewe ambaye una uwezo kufanya, jitahidi kabla saa yake ijafika, kabla gari yake itakuja kukuchukua, ukajenga nyumba mbinguni. Usiondolewe kabla hujajenga nyumba, haujanunua kiti mbinguni, haitawezekana tena. Utasema ni bora nirudie. E Mungu, niongezee muda, niende nikajenge nyumba, niende nikawaone, niwasaidie wayatima, wajane, niwasaidie wanaoteseka. Utaenda kusema hivyo, niende nikawaunge mkono watumishi wa Mungu, niende nikaunge mkono kanisa, niende nikasaidie makanisa, kanisa ijengwe, nikaunge mkono ujumbe uendelee kusonga mbele. Ninakumbuka ninaposema, inawezekana na Jumanne niliposema, wewe ambaye Roho Mtakatifu atakuongoza, tusaidie. Kuna mbao wanahitaji waombezi, wanahitaji simu kwa ajili ya kuungana. Unaona kama ni mzigo, inawezekana kuna maneno umesema, umenungunika, unaona kama ni kuchocha eke, lakini kwa kukaa na kusema acha nimshirikishe Roho Mtakatifu, nifanye nini juu ya hili neno nimesikia, lakini tunaona ni kawaida. Na ndio maana ninakwambia endelea kutafakari, lakini ujue kama hapa tunapita. Heri yule akanafanya kile Bwana apendacho. Heri yule ambaye akanajitabisha kutafuta jinsi ya kujenga nyumba yake mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Basi kwenda kumalizia, naamini kwamba tumesikia yeye ni kinga yao mbali na upepo mkali. Atakulinda wewe ambao umekubali Kristo, atakuepusha na yale ambayo amekuwa ameandaliwa na ule mwovu shetani, atakuepusha na yale shetani anakuwa ameweka mbele zako, lakini yeye atakuwa kinga yako, atakuwa msaada wako, atakuepusha na yale ambaye wengine anakuwa amekuwazia uweze kuyapata. Tumusifu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu, yeye huwalinda wasijikwae, anawalinda, anawalinda. Kuna mbame kwa amewekea mabaya ndani, unapopita walikuwa wanatamani upate ajali, lakini Mungu wako ambao umemwamini, ambao umemkaribisha, ndiye kinga. Haleluya, haleluya! Anaongoza miguu yako, anaangazia, ndiyo taa ya miguu yako. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana nasema kwamba yeye huwasaidia wasianguke. Bwana huwajaza mioyo yao furaha, atakupa furaha. Maana yake kwa kuwa ameiondoa woga, ameondoa hofu ndani ya roho yako, ni lazima furaha ikakae ndani yako, ikaandamane na wewe, ikakue ndani ya wewe, ikakuongoze. Furaha ya Mungu, furaha ya Mungu, sema furaha ya Mungu itaingia ndani yako, itakuongoza, itakaa ndani yako, itafanya makao ndani yako, naye woga itatoweka, woga itatoweka, hofu itatoweka, na furaha ya Mungu itaingia ndani yako ikakuongoze. Tumusifu Yesu Kristo. Anawatia na huyatia macho mwanga. Yeye ndiye atuangaziaye, yeye ndiye atupa nuru ndani ya macho yetu, na ndiye anatufungua mioyo yetu tuweze kuyajua yale ambaye tunapaswa kuyatenda. Utakapoangaziwa hautaambiwa tena, hautaambiwa fanye hili, wende utende lile, kwa kuwa Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Mungu ambaye alishakuangazia, ameangazia macho yako, ameangazia moyo wako, atakuelekeza, atakuelekeza fanya hili, atakuelekeza fanya hili na hili usilifanye. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Utafikia hatua ambaye tena utaona hautaelekezwa, Lakini Roho wa Mungu atakuelekeza mema unayopaswa kuyatenda. Haujaambiwa, haujaambiwa. Kwa kuwa katika kuambiwa kila mara ninasema, na unapoambiwa mshirikishe Mwenyezi Mungu, mshirikishe Roho wa Mungu, kwa kuwa ulimwenguni ambao tunaishi umebadilika, waongo wameingia, na ndio wengi zaidi. Kwa ajili ya tumbo wengi wanakuwa waongo, na ndio maana shirikisha Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ambao ni mwangaza. Yeye ndiyo nuru, ndiyo nuru, ndiyo taa ya miguu ya mguu wako. Wewe ambao umemwamini Kristo, kubali yeye akuangazie, na nakupa, atawapa afya na uhai na baraka. Unalolifanya litabarikiwa. Wewe ambaye umekubali kutenda mpendezeo Bwana, unaolifanya litabarikiwa na takupa afya. Yeye ndiye atengenezaye. Haijaisha mwili wako unaungua, kwa kuwa umevaa mwili unaoungua ni kawaida, lakini umtegemee Mwenyezi Mungu. Useme sina mwingine, wewe ndio una viungo vyangu, wewe ndio ulio na afya yangu, na ndio maana siogope, na uhai tena wangu uko mikononi mwako, na kufa au kuishi ni Kristo. Haleluya, mtoto wa Mungu, unamwambiaje Mungu? Mungu wetu ni mwaminifu, na ndio maana endelea kumtegemea. Basi haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Natamani Roho Mtakatifu, ninaomba Roho wa Mungu wajaze watoto wako wa kiume na kike, wape kuelewa, ufahamu na siri iliyo katika maandiko matakatifu, ili waendelee kusimama na kuendelea katika safari hii ya kiroho ya kuelekea mbinguni. Mjaze tena furaha mtoto wako, mjaze tena matumaini, mjaze tena imani, ili aweze kujua kwamba Mungu wetu ni mwenye nguvu, Mungu wetu ni mwaminifu, na siogope, akuwe na furaha na kumtegemea. Asante Roho Mtakatifu mwaminifu, mwalimu wa ukweli, kwa yale utaenda kutenda ndani ya watoto wako. Nami ninaamini ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi nukaribishe mtoto wa Mungu katika kipengele kingine cha kwenda kuombea mahitaji. Twende kuombea mahitaji yaliyotolewa, tukimsihi Mwenyezi Mungu na tukiamini kama Mungu wetu ni mwaminifu. Kama unaamini na kile unachokiamini uweze ukipokea, kama kinaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ukubali kama tunapoomba umepokea. Unapoomba uamini kama umepokea, kama unaoliomba linaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kama ni shida, nawezekana muda huu na saa unanisikia uko kitandani, uko hospitalini, unalala, umelazwa, mafua yako hapa aseme tena. Lakini ninakuomba kwa ishara ya imani, weka mikono yako, chukua mkono wako wa kuume, kama mafua yako amefungwa, ukaweka mkono wako na useme, ninayaamini damu ya Yesu na ikanifungue mafua yangu kwa imani, na mafua yako hataachilia, atafunguka na utapumua salama. Na wale waliokuwa wanawekewa mipira, inua mkono juu yao na ukatamuke, ukaseme, Mungu nahitaji wapumue kwa pumuzi ambayo umewapa. Mipira ikaondolewe, tengeneza afya yao, uwarehemu, uwarehemu, uwaguse, damu yake waoshe roho na mwili. Weka mkono mahali pale unaumia kwa ishara ya imani, ukiamini Kristo iko mahali hapa. Ukiamini, mimi nina imani Kristo iko mahali hapa, atuponye, atusaidie, atuwe awe msaada katika tabu yetu na shida zetu. Omba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya safari yako, omba kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya mchumba wako, kwa ajili ya wafanyakazi wenzako, kwa ajili ya kundi yako, kwa ajili ya viongozi wako, kwa ajili ya wafalme. Mungu, ili tupate amani. Omba, shika pete yako ya ndoa, shika cheti chako cha kazi. Wewe ambaye umefukuzwa kazini, wewe ambaye unaitamani kupata kazi, usibakie na manunguniko. Manunguniko atakusaidia, lakini ukubali kumkaribisha Kristo.
Lakini ukubali kumwambia Kristo, tegemeo langu ni wewe, naye atakusaidia. Tunaenda kuomba, usijiachilie. Mathayo 7:7 alisema tuombe, tuombe. Basi unapoomba usijiachilie, omba, kubali Roho Mtakatifu akuongoze, usijiachilie. Tunapokwenda kuomba tunaomba, na Yesu ameomba Getsemani, akarudia tena akaomba, na akarudia tena, na sisi ametuamuru, ametuambia tuombe, na tunaenda kuomba. Tunaomba Mungu ambaye ni Mungu mwaminifu. Tuombe. E Baba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa utukufu wangu, lakini nikikusihi nikijua kama wewe ni mwaminifu. Ninakuja kukuletea watoto wako ambao wameguswa na neno hili. Naomba neno hili kakae ndani yao, likafanye makao na likaweza kuzaa matunda ya kuweza kusaidia wengine. Asante kwa wale ambao watapokea neno hili. Neno hili itaenda kuwasaidia, itaenda kubadilisha maisha yao. Bwana, ukaende kuwabariki. Bariki kazi ya mikono yao, bariki wanaolifanya, wajaze nuru, uwape matumaini. Asante e Mwenyezi Mungu. Na kwa wale ambao wameguswa na neno hili, wameona ni heri wa kutegemea wewe Mwenyezi Mungu, wanakubali kuacha kutegemea waganga wa kienyeji, wanakubali kuacha kutegemea binadamu, wanakubali kuacha kutegemea mizizi, lakini wameona kwamba kuna matumaini kwa Mungu wetu wenye nguvu. Leo wanakubali kusema Yesu turehemu. Bwana tembelea yule amekubali kusema nimechoka kuishi katika maisha ya dhambi, nimechoka kuishi katika maisha ya uongo, maisha ya jaruzi, maisha ya kiburi, ya wivu, maisha ya uzinzi, maisha ya uasherati, ushirikina, jaruzi, kiburi, hasira, mubaguzi wa kabila, ubaguzi wa ukoo. Basi muda huu nasai Bwana Yesu uangamize ile kamili kwa ndani yao, ule utu wa kale ulikungali unaandamana nao. Kwa jina lako Yesu Mesia, ninakwenda uteketeza risaka ramakasaka rimakata tita ramakasiku rimakasika ramakata rimakata. Ninateketeza kwa jina la Yesu hali ya ule mwovu shetani ambayo imeingia ndani yako ya usharati, moyo wa uzinzi ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Moyo wa tamaa wa fedha, moyo wa kula rushwa, moyo wa kiburi na majivuno, moyo wa wizi ugatoweke ndani ya kijana huyo, igatoweke ndani ya mama huyo, igatoweke ndani ya baba huyo, ila aweze kupokea moyo mpya. Pokea moyo mpya, pokea moyo wa kumtii Mwenyezi Mungu, pokea moyo wa kutii sheria ya Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Yesu, asante kwa yale ambayo umeyatenda katika muda na saa hii. Asante kwa wale ambao umeenda kubadilisha. Asante kwa wale ambao wamekubali kukupokea ukwe Bwana na Mwokozi. Asante kwa wale ambao wamekubali kubadilisha maisha yao, wamekubali kuacha mchanganyiko, wamekubali tegemeo yao lote kwa wewe Bwana. Rimakasika ramakasaka rimakasa rikasakoromo kotika ramakataka. Asante Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka, utukufu na heshima iko kwako. Wewe ndio Mungu hata milele. Unaitwa Adonai, unaitwa Shidai. Wewe ni Mungu asiyobadilika. Wewe ni Shalome, Mungu wa amani, ukaachilia amani ndani ya watoto wako. Asante, asante Bwana Yesu. Ninawaleta walio wagonjwa muda na saa hii, na ambaye ameshika tumbo lake, na ambaye ameshika macho yake, ameshika shingo lake, ameweka mkono ndani ya mafua yake, ameshika ubavuni mwake kiuno chake, mguu wake, ameshika ubavuni mwake, ameshika alipo figo lake. Anaomba kwa ajili ya presha, ya roho ya kansa, ya ukimwi, ya magonjwa ya dharika, anayosumbuliwa na magonjwa, ambaye amemeza sumu, ambao maana popote amewekewa mkono. Yesu, ninasema tembea. Haijalishi uko hospitalini, uko nyumbani. Anaitwa mjamzito, katika muda na saa anasumbuliwa na maumivu tumboni.
Kuna vidonda ndani ya tumbo lake, anasikia mwili wote umechemuka, muda na saa hii tena apumue, mafua amefungwa. Yesu, ninasema tembea, tembea Yesu, Yesu mwaminifu, tembea, tembea Bwana, wewe ambaye kuna umbali kwako, tembea mahali pale amelala hospitalini, haijalishi uko katika koma, haijalishi katika muda na saa atikisike, lakini nina imani na neno lako, nina imani na mkono wako Yesu, ninajua wewe hujashindwa, nina imani na damu yako. Achilia damu yako Bwana Yesu, ninaita ni damu yenye nguvu, si damu ya munyama, si damu ya mbuzi, ya ng'ombe, ya nguruwe, au sio damu ya kuku. Ninaita damu yako Bwana Yesu, ninaita damu yako iliyodondoka ulipochomwa mkuki katika neno lako Yohani 19, Injili ya Yohani 19 sura ya 19 mstari wa 34, ulipochomwa mkuki wavoni, kuna damu na maji imetoka katika muda na saa hii. Bwana, imeosha, imeponya roho na mwili, ambao imeondoa dhambi, na muda na saa hii ikadondoke juu ya mtoto wako anahitaji uponyo wa roho na mwili, ukamponye roho na mwili, ukateketeze magonjwa yake, kimyi ukatoweke, kansa ikatoweke, vidonda vikakauke, mishipa ikaungane, mifupa ikaungane, maumivu ya mkono kaachilie, maumivu ya mguu kaachilie, maumivu ya mafua kaachilie. Siramakasika sita sita sakaramakatakasiko rimakasaka rimakasaka santa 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 ramakasiko rimakasako rimakasako. Unaponya damu ya Yesu, damu ya Yesu kinaponya, vifungo vinatoweka, vifungo vinakatika, angalia kamba zinakatika, kuta zinaanguka, milima na mabonde naondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haijalishi umetenda muda, umeteseka muda mrefu, umelala ndani ya kitanda muda mrefu, lakini hii ndiyo siku yako mama, hii ndiyo siku yako baba. Umeteseka, umetoa machozi, ulikuwa umekata matumaini, uliona ni nani anaweza kuniponya kansa hii, na wadaktari wameniambia kwamba haiwezekani, lakini damu yako Yesu inafuta, inatowesha magonjwa, yanatoweka, magonjwa yanakimbia, mwili uliochemuka unaachilia. Na achilia mtumishi wa Mungu, achilia mama huyo, binti huyo, achilia hao walio wagonjwa katika muda na saa hii. Mafua gafunguke, mafua gafunguke, mafua gafunguke, moto gatoweke, moto gatoweke. Magonjwa ya coronavirusi, magonjwa aliyomutesa mama huyo, aliyomutesa binti huyo, homa iliyomutesa baba huyo, mama huyo, ikatoweke muda na saa hii, ikachanike kwa damu yako Yesu Mesia. La masika ramakasako romokotika saka, damu ya Yesu ikapite, ikapite ndani ya tumbo lako, ikapite ndani ya rohoni mwako, ipite ndani ya shingo lako, ndani ya kichwa chako, ndani ya mafua, ndani ya kiuno chako, ndani ya mikono yako, mahali popote ulipo na maumivu, tumbo ikaachilie, tumbo ikaachilie, iachilie kwa damu ya Yesu, iachilie kwa damu ya Yesu. Presha ikarudie kuwa sawa, presha ikarudie kuwa na sawa. Ulikuwa unasumbuliwa, presha imepanda, lakini muda na saa hii inakuwa sawa, inakuwa sawa. Ilikuwa inashuka ikarudia katika mahali pale Mungu aliyoweka. Mungu katika muda na saa hii, wewe ndio Alfa na Omega, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Simamisha mama huyo, simamisha yaliyo katika koma, simamisha Bwana, tenda miujiza Jehova, tenda miujiza Jehova, tenda miujiza Jehova. Angalia na wale wengine wametoweka, angalia walioshambuliwa na uganga wa chenyeji, wameshambuliwa na wachawi, angalia wamesimama, wengi wameondoka, wengi wamechanganikiwa. Yesu wewe usioshindwa, I command you Jesus, I command you my life, I command you Jesus, Jesus, Jesus. Kamba zikakatike, mabonda kaanguke, kuta zikaanguke, waachilie kabisa hali ya uchawi, ushirikina unateketea, unateketea, unateketea. Mama kuwe huru, tumbo ya baba ikuwe sawa, tumbo ambayo imekuwa imevimba ikakuwe sawa. Magonjwa yanatoweka, magonjwa ya ushirikina anaharibika, anaharibika, alivyomeza akaviharishe vikatoke ndani ya tumbo lake, na tumbo ikakuwe salama. Asante, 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 asante Mungu wetu mwaminifu, asante Alfa na Omega. Usinyamanze Bwana, endelea kutembea, endelea kutembea baba huyo, mama huyo. Na tunawaleta wengine ambao ni wajazito, ambao ni wanaitwa matasa. Bwana gusa tumbo zao. Bwana ameweka mikono ndani ya tumbo zao. Bwana ukaiguse, gusa muda na sai tumbo zao, gusa jamadari mkuu Jehova, weza kujifungua salama. Tengeneza tumbo zao, tengeneza watoto walio ndani yao, tengeneza Bwana yule ambaye anahitaji uzaa, anaitwa mtasa, ukafungue kizazi chake, anatamani kuitwa mama. Hakuna jambo lisipowezekana. Neno lako linanipa matumaini, neno lako linanipa matumaini. Nina imani na neno lako Bwana, hujashindwa kamwe. Tumeona watasa wakijifungua, tumeona watasa wakifunguliwa kizazi, wakajifungua wakaitwa mama, na utukufu na mama huyo ambaye anakutegemea maeneo popote alipo katika pande ine za dunia, ameweka matumaini ndani yako, anategemea kama wewe unafungua. Yesu kamfungulie, ukamtendee makubwa. Hakuna isipowezekana, lisipowezekana kwako linawezekana, kwako linawezekana. Rimasako ritakasi koromokosiki ramakasako. Wewe Mungu wenye nguvu na mamlaka, wewe jamadari mkuu, wewe Adonai, wewe Shidai, wewe Shalome, haujashindwa na jambo lolote. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu mwaminifu, asante wende watawale waliohitaji amani ndani ya ndoa zao. Ameshika pete ya ndoa. Yesu ninasema na shetani achilie ndoa yake, achilie familia yake, achilie watoto wake, achilie mume wake, achilie mke wake kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaleta wanahitaji mchumi, Bwana ukawasaidia katika uchumi wao umeshuka, ukawawezeshe tena. Wanahitaji kutoka katika madeni, Bwana wawezeshe, uwafungulie njia wasipokuwa na njia, ili waweze kutoka katika hali hiyo. Zaidi wanahitaji wanahitaji mchumba, anahitaji kuolewa na kuoa, Bwana ukamupewezeshe. Wewe ndio unaunganisha kama mapenzi yakatimilike. Asante Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo tutasema ukayatimize Bwana. Unayafahamu, unajua mahitaji ya watoto wako kabla hawajayatuma. Utukufu na heshima ni vyako. Tegemeo langu ni kwako Bwana, naamini kwamba unaenda kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utukufu na heshima ni vyako hata milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Achilia Mungu aende kukamilisha kama vile anavyotaka. Kila mara usijiachilie. Unavyokwenda kuomba, omba. Achilia Roho Mtakatifu akakuongoze kama vile anavyotaka. Naamini kwamba kila mara tafakari juu ya mwisho wako wa siku yako, hautatenda uovu. Ninaitiwa kutazama, kutafakari kila mara, siku ya mwisho wangu itakuwaje? Nitaogopa dhambi, nawe utaogopa dhambi. Utajijengea nyumba mbinguni, ili siku moja tufurahie mbinguni. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, nami ninakupenda mtoto wa Mungu. Ubarikiwe. Kwa heri, tutasidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akitaka. Kwa heri mtoto wa Mungu.